Akizungumza na EATV, mwalimu mkuu wa shule hiyo Richard Manja amesema kuwa walibaini tatizo hilo baada ya mwalimu mlezi wa shule hiyo kuwapeleka wanafunzi 9 katika kituo cha afya, na walipopimwa ndipo waligundua binti huyo ni mjamzito wa wiki 16.
Kamati ya shule ilipokuja, aliitwa mtoto, aliitwa mzazi wake na kamati yenyewe. Mtoto akathibitisha kwamba kweli mimi mjamzito na akamtaja aliyempa ujauzito.
EATV pia ilipata nafasi ya kufika nyumbani kwa mwanafunzi huyo. Alipoulizwa juu ya ujauzito huo alisema ni kweli na alianza mahusiano na askari huyo toka mwaka 2018, huku mama wa mtoto huyo akiwa na haya ya kusema.
Akanichukua maelezo, mlikuwa mnalala kwa chumba kipi? Nikamwelezea tulala kwa chumba kutoka cha kwanza kuingia cha pili mkono wa kushoto. Ndo nikamwelezea hivyo, akaniambia hivi, akaa anasema atume hela nitoe mimba au nimsingizie au mchunga ng'ombe ili yeye arudi kwenye kazi. Nikamwambia sina huo muda kwenda mimba, mimi nimeshasema wewe ndio umenipatia mimba, siwezi kusingizia mchunga ng'ombe.
Mwisi mimi mwenyewe nilipotoka sokoni nikakuta amekaa nyumbani amefungua nguo ameshusha. Nikamuuliza kuna mimba, akasema hamna mama, sina mimba. Akasema mbona tumbo limetuna, umekueje? Nilivyomuoji alivyotoka kule hospitali, maana nilikuwa namuuliza anakataa. Alivyokuja nikamuoji akasema kwamba aliyompa ni askari polisi wa Kiabakari aitwaye Fadhili Kana.
Naye afisa elimu mkoa wa Mara Emmanuel Kisongo amesema serikali mkoani Mara haiko tayari kuona watoto wakiendelea kunyanyaswa kijinsia namna hii na wanawachukulia sheria wale wote watakaofanya ukatili kwa watoto, huku kaimu afisa elimu wilayani hapo Charles Daudi akiwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo nikupongeza sana hatua hiyo uliyochukua bila uoga. Kuna watu wanaogopa kusema ukweli juu ya jambo hili. Sisi mkoa wa Mara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Adam Malima tuko zero tolerance na habari ya mimba, habari ya ubakaji, habari ya ukeketaji. Tuwaache watoto wasome.
Askari polisi ni wa kituo cha Kiabakari pale pale ndani ya kata. Kwa hiyo tulienda tukamtafuta OCS sisi wawili wiki iliyopita. Sio kwamba tukio hili liko kimya.
Na mkurugenzi wa Hope for Girls and Women Tanzania Robbie Samuel amesema bado kuna matukio mengi ya wanafunzi kupewa mimba, lakini baadhi ya wazazi wamekuwa wakiyaficha huku wakihofia kulea watoto wenyewe ama kupewa fedha na mali na kunyamazia kimya jambo hilo.
Sisi kama Hope for Girls kwa kweli kazi yetu ni kuhakikisha kwamba haki za watoto wa kike na wakina mama zinapatikana. Katika hili tutashirikiana na wadau mbalimbali hata katika sekta zetu, dawati polisi, haki ya mtoto huyu inapatikana na hatua za kisheria zinachukuliwa.
Aidha, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mara SP Longinus Tibashimwamu amethibitisha kupokea tuhuma hizo na kusema kuwa wameanza kulifanyia uchunguzi jambo hilo. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.